Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Homa ya mchezo wa ligi kuu bara utakazozikutanisha Simba na Yanga katika ligi hiyo kwa mara ya kwanza msimu huu tayari imeshaanza kupamba moto. Timu hizo zitapambana Oktoba 28 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara ya mwisho kukutana uwanjani hapo ilikuwa ni Aprili 27, 2008 na matokeo yalikuwa ni suluhu. Viongozi wa ufundi ya timu hizo tayari wameshaanza kuweka mikakati yao kwa ajili ya mechi hiyo ambayo mara nyingi huwaweka kwenye wakati mgumu wakihofia kupoteza ajira zao. Ni rekodi nzuri ya Yanga ilionayo kwa mechi zote za ligi kuu ilizokutana na Simba mwezi Oktoba kuanzia mwaka 1965 ilipoanzishwa michuano hiyo. Kwa upande wa Omog ni rekodi ya Simba alionayo katika uwanja wa Uhuru kila inapokutana na Yanga mwezi Oktoba. Leo Global TV Online limechambua rekodi za mechi za ligi kuu baina ya timu hizo za mwezi Oktoba tangu kuanzishwa kwa ligi hiyo mwaka 1965. Tangu mwaka 1965 Simba na Yanga zimekutana mwezi Oktoba mara 20, huku mechi 7 kati ya hizo zikichezwa katika uwanja wa Uhuru. Katika mechi hizo 20 za mwezi Oktoba, Yanga imefanikiwa kushinda mechi 7 na Simba imeshinda mechi 6 huku zikitoka sare mara 7. Katika mechi 7 ambazo timu hizo zimekutana mwezi Oktoba kwenye uwanja wa Uhuru, Simba imefanikiwa kuifunga Yanga mara 4 huku Yanga ikiifunga mara 3. Yanga ndiyo inayoongoza kwa kuzifumania nyavu za Simba mwezi Oktoba mara nyingi zaidi, imefanikiwa kuifunga mabao 19 katika mechi hizo, wakati Simba yenyewe imefunga mabao 18. Wachezaji wa Yanga ndio wanaoongoza kwa kuzifumania nyavu za Simba ndani ya mwezi huo. Wachezaji wa Yanga wanaoshikilia rekodi hiyo ni Mohamed Hussein Machinga, Davis Mwape, Jerry Tegete na Hamisi Kiiza, ambao kila mmoja ana mabao mawili aliyofunga katika mechi tofauti alizotumia timu hiyo ndani ya mwezi Oktoba. Upande wa Simba, anayeshika rekodi hiyo ya kufunga mabao mengi katika mechi zilizokutanisha timu hizo ndani ya mwezi Oktoba ni Nico Njohole ambaye pia ana mabao mawili. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi za kiuchambuzi zaidi, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.